Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kocha wa zamani wa Young Africans, ambapo kipindi kile alitamba akiwa na kina Herit Makambo pamoja na Ibrahim Ajib, lakini kina Faisal Salum Feitoto walikuwepo kwenye kikosi chake ambacho kilikuwa kinapiga pasi nyingi, japokuwa kipindi hicho Young Africans hawakuwa vizuri sana kifedha, lakini kwenye mpira alihakikisha kwamba timu yake inakuwa vizuri zaidi. Namzungumzia Papa Mwinyi Zahera, raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye yeye kila siku amekuwa akimake headline na anapokaa muda kidogo tu basi huwa anajitokeza kwenye vyombo vya habari na kuzungumza kile ambacho yeye anakifikiria. Sasa kipindi cha nyuma alimzungumzia Juma Shabani na kusema kwamba Juma Shabani ameongezeka uzito, amekuwa ni mzito sana, ameota kitambi, hivyo anakuwa mzito kukimbia uwanjani na muda mwingine anasababisha timu inafungwa labda kutokana na kufanya marking mbovu. Watu wakamshambulia na baadaye wengine wakasema wanaofikiria wao, lakini yeye Zahera hakuwahi kubadilisha ule mtazamo wake ambao anao kwa Juma Shabani. Lakini pia rais wa Young Africans Engineer Hersi pia alitoa kauli yake kuhusiana na kauli ambazo alikuwa amezitoa Mwinyi Zahera, akasema kuwa ikiwa kama yeye anaona wachezaji wameongezeka unene, mbona yeye alipewa timu ya ukurugenzi wa Young Africans pamoja na Young Princess, lakini pia alishindwa kutekeleza majukumu yake kama anavyotakiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya viongozi ambao walikuwa kama vile wanajaribu kumchallenge Mwinyi Zahera kwa kile ambacho alikiongea. Lakini siku ya jana sasa Papa Mwinyi Zahera alipomaliza kufanya kipindi chake cha soka la kulevya pale Clouds TV, alifanyiwa mahojiano na Clouds FM pamoja na Clouds TV, akaulizwa kuwa kwa sasa Tanzania anamuona nani ambaye ni namba 10 bora zaidi. Akasema kuwa tangia ameanza kutazama soka la Tanzania na kwa nchi nzima, yule namba 10 ambaye yeye anamuhusudu na anaona kabisa kiwango chake hakuna anaweza kumfikia, alimtaja Ibrahim Ajibu Migomba ambaye kwa sasa anakipiga pale Azam FC. Zahera anasema kuwa Ibrahim Ajibu ni namba 10 ambaye anamuhusudu kwa sababu anaweza kupiga pasi ndefu zaidi na ikamfikia mchezaji pale ambapo inatakiwa bila yule mchezaji kujisogeza mahali popote pale. Akitolea mfano kama kipindi kile Ibrahim Ajibu akiwa anacheza Young Africans pale, anasema kuwa alikuwa anapiga pasi ambazo zinamfikia Makambo eneo sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini pia anasema Ibrahim Ajibu anaweza kutumia miguu yote, yani iwe kulia iwe kushoto, yeye anapiga pasi, anapiga mashuti, lakini pia anaweza kupiga faulo za mita 50, mita 20 na mita 30 na bado akakupa matokeo mazuri. Msikilize Mwinyi Zahera alichokisema kuhusiana na Ibrahim Ajibu.
Ile fasi wanacheza namba 10, namba 10 nikiangalia matimu zote kwangu mie kwa leo hii siaona ule namba 10 mwenye na qualité Ajibu. Ana mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anakupa pasi ya meta 50, anakupatia pasi ya meta 10, anakupatia pasi ya mguu wa kushoto, anakupatia pasi ya mguu wa kulia ya meta 50, pasi ya meta 50 ya mguu wa kushoto, na bila kunani control tu alishaona kwa sekonde moja tu alishaona fasi upo na anakufikishia ule mpira. Niambie nani anafanya katika ligi, nani anafanya hivi?
Chama.
Chama anafanya mapasi ya karibu karibu, meta 5, meta 10, pasi ya hivi, anakupatia mpira interval. Interval ni katikati ya watu watatu, anakupa pasi ya hivi. Unasikia? Chama akupe pasi ya niko hapa ngambo ya uwanja. Uwanja sio kuna vipande mbili. Ngambo ya uwanja meta 10, 15. Akupe pasi ifikie ule wingi mwenye iko ngambo ya kona ya meta 60. Mlishakuona Chama anafaa pasi ya hivi? Hakuna. Meajibu anakufanya ile pasi na miguu yote hii mbili.
Feitoto je?
No, Feitoto ni mchezaji mwenyewe anacheza mpira ya karibu karibu. Anacheza mpira ya karibu, ya pasi ya karibu, ana ule uwezo wa kuchenga mwenyewe. Unasikia? Uwezo wa kuleta assist. Unasikia? Huyo nani? Ajibu anakupiga free kick ya meta 50, anamwekea Makambu, anaweka kwenye Makambu iko kumeta 50 inamfikia bila Makambu kufanya meta 5 6 ni kafate mpira, anamwekea pale pale. Unasikia? Feitoto ana ile. Feitoto ni mchezaji mwenyewe anacheza mpira mingi ya chini na mwenzako wa meta 1, meta 2, meta 5, meta 6, na qualité ya kuchenga na qualité ya kupiga. Unasikia? Ile ndio qualité ya Feitoto. Me Ajibu ile Ajibu anachanga yote ile.
Kama umemsikiliza hapo, amewataja Faisal Salum, pia amemtaja Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ambapo amesema kuwa wao namba 10 wa kawaida sana ambao wao wanaweza kucheza tu zile pasi fupi fupi, wanaweza kuchenga, lakini kwa Ajibu yeye anaweza kupiga pasi za mita 50, anakupigia kwa mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Sasa ni kama vile Mwinyi Zahera anataka kutuambia kwamba Tangia ameanza kutazama soka la Tanzania, basi Ibrahim Ajibu Migomba ndo namba 10 bora zaidi ambaye yeye ameshawahi kumuona, kwa sababu kama kwa Clatous Chota Chama amekataa, amesema kuwa ni mchezaji ambaye anakupa pasi za karibu, pasi za mita 5, mita 10. Lakini pia kwa Faisal Salum amesema ni mchezaji ambaye anacheza mipira mingi ya chini, anakupa pasi fupi fupi za mita 5, mita 10, lakini kwa Ajibu ni tofauti na wengine hao wote. Sasa kwenye comment za wadau pale walitaka kumwambia Mwinyi Zahera kwamba asisahau kusema kuwa Ajibu ni mchezaji mzuri, lakini ambaye yeye ajifahamu kama ni mchezaji mzuri au ana kipaji kikubwa zaidi, kwa sababu hata kwa sasa ukiangalia kwenye kikosi cha Azam FC ni kama Ibrahim Ajibu Migomba anaenda kusahaulika kwa sababu kikosi cha kwanza haonekani, na mwalimu alipoulizwa ni lini Ibrahim Ajibu atarejea akasema ni hivi karibuni. Kwa hiyo ni kama vile Ibrahim Ajibu ajipi ile thamani ambayo watu wengi wanamuona nayo na kile kipaji ambacho wanakiona ndani yake. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports _TV. Mimi naitwa Scope Boy, the last defender. Till next time, bye bye.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.